Naam, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Kurasini Manispaa Temeke jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana mtazamaji wa Habari Maalum TV kwenye Morning Shine News ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 7 2025. Jina langu mimi naitwa Ayo PhD, na machache kati ya mengi ambayo utapata kuyasikia hapa, huwa hapa ni muktasari wake. Rais Samia kuzindua bandari kavu Kwala, SGR kuanza kusafirisha mizigo hadi Dodoma.
Itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile.
Na Waziri Ndejembi aagiza mjane kukabidhiwa nyumba yake ndani ya siku 14.
Moja, aidha wewe umevacate property ya mama siku 14, ama mama hapa apewe kila ushirikiano wa kuja kukutoa kwa nguvu.
Tutapata kusikia mwenyekiti wa kamati ya maafa Sumbawanga azindua mafunzo ya usimamizi wa maafa.
Na siku ya leo ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP imeona ni bora kutujengea uwezo kamati elekezi na kamati ya wataalamu.
Naam, karibu sasa tupate kutizama na kusikiliza habari hizi kiundani zaidi, na moja kwa moja tuanze na habari kubwa ambayo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara ya siku moja mkoani Pwani tarehe 31 Julai 2025, ambapo atatembelea eneo la bandari kavu ya Kwala na kuzindua rasmi huduma za kisasa za usafirishaji wa mizigo kwa treni ya mwendokasi SGR. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Kibaha leo, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amesema maandalizi kwa ajili ya ujio wa rais yamekamilika na kwamba ziara hiyo ya kihistoria kwa mkoa wa Pwani na taifa kwa ujumla. Kutoka huko mkoani Pwani wilayani Kibaha tupate kusikiliza na kutizama taarifa hii kiundani zaidi.
Tunatarajia tarehe 31 mwezi huu, siku ya Alhamisi, tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoani kwetu, ambapo atafanya shughuli ya kutembelea eneo letu la Kwala ambapo serikali imefanya uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais anatarajia siku hiyo atakapokuwa hapo Kwala atafanya matukio kadhaa. La kwanza, atazindua rasmi katika marshalling yard yetu ya Kwala safari za treni yetu ya mwendokasi SGR kubeba makasha kupeleka Dodoma. Sasa shirika letu la reli TRC linaanza rasmi kusafirisha hiyo mizigo kwenda Dodoma, na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani. Lakini tukio la pili ambalo Mheshimiwa Rais atafanya itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile, na mnajua madhumuni ya kuweka bandari kavu ile ni kuongeza vile vile tija na ufanisi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, kuondoa msongamano wa makonteina. Kwa pale kwenye bandari kavu yetu ya Kwala, Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi rasmi wa bandari kavu hiyo. Na kimsingi bandari kavu hiyo ina uwezo wa kuhudumia makasha 823 kwa siku na takriban makasha 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona sasa tunaongeza ufanisi wa bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini na urahisi wa usafirishaji na uchukuzi. Na kimsingi kwa kuwa na bandari kavu hiyo kutaweza kupunguza msongamano Wa makasha kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa 30%. Lakini Mheshimiwa Rais pia atakapokuwa kwenye bandari kavu ya Kwala atapata nafasi ya kupokea mabehewa 160 ya mita geji, hii reli ya sasa hivi, reli ya kati. Kuna mabehewa yaliyokarabatiwa 20, lakini kuna mabehewa mapya kabisa yaliyonunuliwa na serikali 100. Kuna mengine tumepewa, tumekarabatiwa na wenzetu wa Shirika la Chakula Duniani, na lingine tumekarabatiwa na Wakala wa Uwezeshaji wa Ushoroba wa Kati, hayo 40 na 60. Kwa hiyo ataweza pia kupokea mabehewa ya kwa ajili ya reli ya kati au mita gauge 160.
Naam, na sasa turejee mpaka hapa jijini Dar es Salaam, hapa hapa Kurasini, ambapo tunataarifiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Deogratias Ndejembi amemwelekeza Kamishna wa Ardhi Dar es Salaam kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha ndani ya siku 14 mjane wa marehemu Fadhili Hussein Omari anakabidhiwa nyumba yake ilikuwa imepangishwa na kwa kampuni ya Barreto Hauliers mali ya Richard Barreto. Mheshimiwa Ndejembi ametoa agizo hilo mara baada ya kufika katika nyumba hiyo iliyopo Kurasini jijini Dar es Salaam kufuatia kupokea malalamiko kutoka kwa Bi Halima Omari ambaye alilalamika mpangaji wake kampuni ya Barreto Hauliers kukiuka mkataba wa upangishwaji wa nyumba hiyo tokea kufariki kwa mumewe Bwana Fadhili Omari. Kutokea hapa pa Kurasini jijini Dar es Salaam, tupate kutizama taarifa hii kiundani zaidi.
Kupeleka kwa mkuu wa mkoa tutake suluhu. Once marehemu alipofariki, tumekwenda kwa mkuu wa mkoa, tumeona wanasheria wa mkoa walikuwa wakikuita pale kwa heshima na taadhima, unakuja pale unaonana na mimi ana kwa ana. Tumekwenda kwa mkuu wa mkoa na wanasheria wa mkoa, ukaanza usumbufu. Halipi kodi tangu mwaka 2017 mpaka leo. Mimi ni mjane, mimi mtu mzima, ananisumbua huyu. Nyumba nilipowakabidhi sikukabidhi, makorokoro yote yamejaa uchafu. Miaka kadhaa hamtaki kutoa kodi wala hamtaki kuhama. Unataka nini Richard zaidi ya hivyo?
Jibu wa sisi kwenye Wizara ya Ardhi, wao they are the registered heirs to the estate ya marehemu, na ingekuwa hawako hivyo, hatuwatambui hivyo, tusingekuwa hapa saizi.
Yes.
Tunaelewana sijui? Kwa hiyo legally, sio wewe unachokifikiria kichwani. Legally kwenye registrar ya land they are the legal owners. Anything else ina maana inakuwa contested wapi? Mahakamani, wao wenyewe watajua. Mimi mpaka nafika hapa, maanake tumefanya due diligence yetu vizuri, na mama ndio mrithi wa mali ya marehemu mume wake, na ndio wamesajili na mirathi yao mahakamani.
Naam.
Mirathi imeletwa Wizara ya Ardhi kutoka siku hii ya leo. Moja, aidha wewe umevacate property ya mama siku 14, ama mama hapa apewe kila ushirikiano wa kuja kukutoa kwa nguvu, kwa sababu yeye ndio mmiliki na wewe unamsumbua. Sasa hiyo mpaka kufika kutaka muuziane, kama angekuwa sio mmiliki mngekubaliana kwamba bwana basi niuzie.
Kwa nini ulikata?
Hayo ni makubaliano ambayo mimi sio sehemu yangu ya kazi yangu. Kamishna, anza kuhesabu siku 14 kutoka leo.
Naam. Sawa mkuu.
Anza kuhesabu siku 14 kutoka leo.
Sawa.
Ikifika siku ya 14 tuje tutie kufuli.
Sawa mkuu, nitakuja.
Mama akabidhiwe nyumba yake.
Na taarifa hiyo inatupa nafasi moja kwa moja ya kupiga hatua mpaka huko mkoani Geita. Serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA pamoja na shirika la taifa la madini STAMICO jana tarehe 22 Julai 2025 umesaini mkataba wenye lengo la kujenga kiwanda kipya cha kuzalisha nishati mbadala mkaa mbadala wa Rafiki Briquettes mkoani Geita wenye thamani ya shilingi bilioni 4.5. Katika hafla hiyo iliyofanyika katika ofisi ndogo za REA jijini Dar es Salaam, REA itatoa jumla ya shilingi bilioni 3 na STAMICO itatoa shilingi bilioni 1.5 Kwa mchanganuo huo, REA itagharamia ununuzi wa mtambo wakati STAMICO italipia upatikanaji wa kiwanja, ujenzi wa jengo la kiwanda na gharama za ufungaji wa mitambo. Tupate undani wa taarifa hii.
Mkataba ambao wa Wakala wa Nishati utatoa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuanzisha kiwanda au mtambo wa kuzalisha mkaa mbadala unaoitwa Rafiki katika mkoa wa Geita. Na napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru na kuwapongeza ndugu zetu wa STAMICO kwa ajenda hii ambayo wameianzisha, ambayo inaenda kuchangia katika ajenda ya taifa ya kuhakikisha Watanzania tunahama kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kuingia kwenye nishati salama zaidi. Mtambo huu utakuwa unatumia makaa ya mawe kwa ajili ya kuzalisha mkaa ulioboreshwa ambao unaweza ukatumika kwenye majiko yale yale au yaliyokuwa bora zaidi, ambao badala ya kutumia mkaa wa mawe au kuni, samahani, baada ya kutumia mkaa wa kawaida au kuni, sasa hivi tutakuwa tunatumia huu mkaa wa Rafiki ambao kama nilivyosema asili yake ni makaa ya mawe. Na wote tunafahamu sasa hivi kuna kampeni ya kitaifa ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio champion wetu kuhakikisha kwamba kama taifa tunahama kutoka kwenye nishati ile tuliyozoea ya kutumia kuni na mkaa, ambayo athari zake zimeshaelezewa. Kuna athari za kimazingira na athari za kiafya. Kama taifa tumekuwa tukipata changamoto na hasara kubwa sana, kwanza ya kupoteza misitu, lakini pia kupoteza maisha au kuathiri afya za watu wetu. Kwa hiyo leo tumefungua ukurasa mpya kama Wakala wa Nishati Vijijini wa kushirikiana na ndugu zetu wa STAMICO ambao wenzetu wameshapiga hatua kubwa sana ya kutumia mkaa wa mawe ili pia uweze kutumika kwenye masuala ya kupikia. Wengi tunafahamu kiasili mkaa wa mawe ulikuwa unatumika viwandani, kuendeshea magari moshi, vitu kama hivyo. Ni maeneo machache sana watu walikuwa wanatumia mkaa wa mawe kwa ajili ya kupikia. Na ukiutumia mkaa wa mawe kama ulivyo kwenye kupikia, maanake una athari kubwa, kwa sababu bado unatoa gesi ambayo sio salama, lakini vile vile unaathiri vyombo vya kupikia. Sasa wenzetu wa STAMICO wamekuja na teknolojia ambayo inaboresha mkaa mawe sasa baada ya kutumika tu kwenye magari moshi na kwenye viwanda, sasa hivi pia unatumika kwenye kupikia, na kwa kufanya hivyo tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana athari zinazopatikana kwenye kukata misitu.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametoa ufafanuzi kuhusu hatua ya kufutwa kwa baadhi ya kozi za ualimu katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambayo imeibua taharuki miongoni mwa wanafunzi na wadau wa elimu hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Profesa Mkenda amesema mabadiliko hayo ni sehemu ya mkakati wa kuboresha ubora wa walimu na kuhakikisha wanafunzi wanajikita zaidi katika maudhui ya masomo wanayokwenda kufundisha. Kutokea jijini Dodoma, tupate kusikia taarifa hii kiundani.
Lakini kozi ambazo zimefutwa, nitatolea mfano wa kozi moja, kozi ya Bachelor of Education in Science and ICT. Ndio kozi ya kwanza hiyo unaona katika ile list. Hiyo kozi imefutwa kwa sababu kozi hiyo itakuwa inaonekana na inatolewa kupitia Bachelor of Science with Education. Maana ni kwamba huyu anasoma masomo mengi ya education, mengi ya education, pedagogy, psychology, mengi mengi mengi, afu anachovya kidogo kwenye science na ICT. Na kwenye science lazima atachukua labda physics na ICT au chemistry na ICT au hisabati na ICT. Masomo ya kufundisha ni hiyo physics na ICT. Lakini degree hii mambo mengi ni education, ndio maana inaitwa Education in Science and ICT. Wanafunzi wale sasa wataapia na wote UDOM inawasiliana nao, Wanaweza sasa wakachukua Bachelor of Science with Education. Manake dozi ya science sasa hivi ndio itakuwa kubwa. Watatumia muda mrefu zaidi kusoma yale masomo watakayoenda kuyafundisha huko wanakoenda. Halafu education itakuwa ndio inatumika kuwafundisha kuwa walimu. Badala ya kutumia muda mrefu sana kumfundisha kuwa mwalimu bila content, sasa atafundishwa content pamoja na kuwa mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia zile kozi nyingine, ile listi, somo la kwanza mojawapo utaona linasema Bachelor of Education in Science and ICT. Halafu kwenye orodha ile utakuta Bachelor of Education in Science. No, in Science. Okay, kuna somo moja linaitwa Bachelor of Education in Science and ICT. Kwenye orodha ile utakuta jingine linaitwa Bachelor of Education in Science. Unapokwenda kusoma haya mambo chuo kikuu, unaenda kusoma masomo utakayoenda kuyafundisha. Halafu unakuwa na namna ya kufundisha. Kwa hiyo kilichobadilisha, badala ya kutumia muda mrefu ya namna ya kufundisha, utatumia muda mrefu zaidi ya masomo utakayoenda kufundishia. Na kumbuka Bachelor of Education in Science na Bachelor of Education in Science and ICT. What is that? Ukisema Bachelor of Education in Science, kwenye Science ICT, eh? Si unaisoma? Kwa sasa hivi kitakachofanyika ni Bachelor of Science, badala ya Bachelor of Education, Bachelor of Science with Education. Na hiyo Bachelor of Science with Education, kwenye science utakuta ICT humo, unaweza ukafanya mathematics, unaweza ukafanya physics, ukafanya chemistry, ukafanya biology. Ile education ambayo ni with ndio instrument yako ya kufundishwa namna ya kudeliver na kudeal na wanafunzi. Kwa hiyo kilichobadilika ni hiyo, kuongeza dose ya masomo ya kufundishia pamoja na namna ya kufundisha. Wakati ile degree zile zilizokuwa unaziona ni degree katika namna ya kufundisha na masomo ya kufundishia. Okay? Na wanafunzi wote ambao walikuwa waende wakasome masomo hayo watafanya, lakini sasa degree itakuwa tofauti. Ndio maelekezo ya ICT. Na maana yake hiyo ndio mantiki yake kubwa hiyo. Hakuna taharuki. Kwa sababu ya pale walikuwa wamesha apply, wanafunzi washafika zaidi karibu 1000, lakini wale wote wanawasilishwa, wataambiwa. Kwanza wanafunzi wanaomba zaidi ya kozi moja, lakini UDOM inawasiliana nao kuambia, bwana wewe sasa hivi ulichoomba hiki kinachofiti ni hiki hapa. Vipi tuingie huku, tuende na wewe huku? Sawa, haya tunakubalisha unakwenda kwenye Bachelor of Science with Education. Bachelor of Education in Arts. Manake ni wanatumia muda mrefu sana namna ya kufundisha. Ndio education hiyo. Muda mrefu, alafu na art. Na art.
Tukitoka Dodoma sasa moja kwa moja tuelekee mpaka